Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja. Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wana Simba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili moja kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili moja. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msuguri, mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tumewabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama, tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Hajafika hapa eh? Yule yuko wapi? Ewa. Alilia vibaya mno tulivyomwacha safari ya Morogoro. Sasa kesho tunaenda Kibaha. Fika mapema, vaa jezi yako ya mnyama, utakaa gari ya mbele kabisa, siti ya mbele kabisa, tukufute machozi. Usafiri utakuwepo wa kutosha wa kuwatoa wanasimba Dar es Salaam kwenda Kibaha na kutoa Kibaha kurudi Dar, na tutakuja kuagana rasmi pale pale ambapo safari yetu imeanzia, kwa maana ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale. Tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Tutaifanya tofauti kidogo. Badala ya kukutana mahala tukala biriani, safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Mbagala, ndugu zangu wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na Petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili mradi unatoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote takwenda kuwapa watoto yatima. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Guinea, na waamuzi wakati anaitwa Abdoulaye Manet. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Guinea, lakini match commissioner yeye anatokea Somalia, anaitwa Amir Abdi Hassan. Kwa hiyo hao ndio ambao watasimamia na kuchezesha mchezo wetu. Ndugu zanguni wana Simba, kwenye kumalizia malizia, wote tuliona namna ambavyo wenzetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo. Lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu ile. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu. Wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe. Timu yao kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani. Ndio maana wakawafanyia vurugu zile, na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini Ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao walimeweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao. Dar es Salaam hawatoki salama Ahli Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo kwa vitendo ya kwamba hamkukosea kufanya vurugu, mliona mbali, Dar es Salaam hatoki mtu salama. Sasa lazima wanasimba tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli. Pumzi ya moto ianzie jukwani ishuke mpaka kwa wachezaji. Kwa wachezaji hatuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuamua mechi. Ni sisi mashabiki wa Simba kuunganisha nguvu kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya balaa kubwa siku ya Jumapili, mnyama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Nia yetu ile ile, kauli yetu ile ile. Nia yetu ile ile, kauli yetu ile ile.
Wakati Ahmed anaendelea, nunua tiketi, tiketi zipo. Sogea kwenye mabegi hapo, nunua tiketi yako. Zipo hapa hapa nyingi tu, au unasubiri kwenda kununua jezi? Chukua tiketi yako.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunapaswa kusimama imara na Simba yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Eneo moja la mwisho ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja ya kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya na kile ambacho wamekiona Ahli Tripoli wanakifanya. Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi, hata moja tu, sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kuanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika.